Mi nataka kusema hivi kwamba Linda Mwananchi wako Homa Bay County, na tumeona hawa watu watatu, there are three individuals in Homa Bay County who think that Homa Bay County is their property, Homa Bay County belongs to them. Mmoja anaitwa Gladys Wanga, huyu mama. Mwingine anaitwa Raymond Omolo, huyu PS wa Maguni, na mwingine anaitwa Peter Kaluma. Hawa watu watatu wamekuwa tumesikia wamekuwa wakikaa wakipanga, mara wanapanga goons, mara wanahongahonga watu wasiende kwa rally, mara wanafanya nini. Tunataka kuambia hawa, wewe Gladys Wanga, wewe Raymond Omolo PS, wewe Peter Kaluma, hii vita mnapigana nayo hamuwezi. Hii vita yenye mnapigana hamuwezi. You are fighting a losing battle. I can assure you, you are fighting a losing battle. You cannot fight a movement. You cannot fight a tsunami. You cannot fight an idea whose time has come. You can't. Nyinyi mliuza ODM kwa Ruto, mkafikiri mmezika Raila na spirit yake Kang'o ka Jaramogi. Mlidhani mmezika spirit ya Raila Kang'o ka Jaramogi. Leo hii mnashtuka na mnashangaa kwa sababu spirit ya Raila bado inaishi. Raila spirit is alive and it is moving and it is doing wonders and it is doing miracles. Raila spirit is here with us. Hamkufaulu kuzika spirit ya Raila Kang'o ka Jaramogi. Mulizika mwili na mnahonga pia watu, mnahonga, mnatumia pesa mingi kuhonga watu ati wasiende kwa rally. Hiyo pesa yenye mnatumia kama ingetumika ku improve dispensaries or health care institutions in Homa Bay, inaweza saidia watu. Hiyo pesa kama mngetumia kujenga modern classrooms inaweza kuwa faida kwa watu. Mnagawa pesa, mnagawa pesa, watu wasiende kwa rally, na hao watu wanachukua hiyo pesa na watakuwa kwa rally. So you are just wasting your time, mnamaliza wakati. Hii pesa mnapeana, hao watu wenye mnapatia hiyo pesa ndio watatumia kama fare ya kwenda kwa rally. So you are just wasting your time. Kenya imebadilika. Gladys Wanga, wewe Peter Kaluma, wewe Raymond Omolo, you are standing in the path of a tsunami. It will sweep you. It will sweep you into Lake Victoria. You are standing in the path. You are obstructing a tsunami. You are obstructing a movement. It will crush you, Gladys Wanga. It will crush you, Raymond Omolo. It will crush you, Peter Kaluma. You are standing in the path of a movement. You are standing in the path of River Nile. Nataka kuambia hizi vitu zote mnajaribu kufanya, kupanga tuguns, kuonga watu wasiende kwa rally, zote zitafail. Mkipatia maguni pesa, watachukua pesa wakuja kwa rally, kwa sababu hakuna watu walishaerevuka. Hakuna Mjaluo atapiganishwa na Mjaluo mwenzake. Hawa Wajaluo wanajua nyinyi ni matajiri na mnawakulia. Hakuna mtu mtapatia pesa aende apige Mjaluo mwenzake, kwa sababu walishafunguka macho. Wakenya tulishafunguka macho. Mimi siwezi chukua pesa nipige maskini mwenzangu, nitachukua pesa ninunue unga na sitaguza na nizime simu, sitaguza maskini mwenzangu. Na Wakenya wote saa hizi wako hivyo. Wale mnafikiria mnapatia pesa waende wapige wengine kwa rally ya Linda Mwananchi, they will not do it. They will eat your money na hawataenda kupiga mtu. They will join the rally and they will defend the rally. Na ile mnawapatia ati wasiingie kwa rally, chukueni hii pesa msiende kwa rally, watachukua na wataenda. Na mimi nataka kuwaambia nyinyi, nataka kuwaambia your time is up. Your time is up. Hii demokrasia ambayo nyinyi mnajaribu kumaliza, hii demokrasia Gladys Wanga, mnasaidia Ruto kumaliza. Raila fought for this democratic space with his life, his blood and tears. Raila alipigania hii demokrasia kwa jasho, kwa damu na kwa machozi mpaka akalala Kamiti 9 years. Hii demokrasia ambayo wewe Gladys Wanga na wenzako mnataka kuzika, vile mlizika chama ya ODM, chama ambayo Raila amejenga kwa damu na machozi for 20 years. Raila kukufa, mkamaliza chama, mkaimaliza. Hivyo hivyo ndio mnajaribu tena, mnataka muzike demokrasia ambayo Raila alipigania. Mlikuwanga mnatembea na Raila, mlikuwa mnamdanganya. You never believed in Raila's ideologies. You never believed in Raila's principles and values. You never believed in them. That is why mnapigana, mnataka kumaliza demokrasia ambayo Raila alipigania. Raila alipigania demokrasia kwamba kila Mkenya awe na uhuru wa kutembea Kenya kila mahali. Kila Mkenya akwe na uhuru wa kujiunga na chama ambacho anapenda. Hiyo ndio demokrasia Raila alipigania, na ndio demokrasia ambayo nyinyi mnataka kumaliza. Nataka kuambia Gladys Wanga, wewe Raymond Omolo na wewe Peter Kaluma, rally ya Linda Mwananchi itafanyika Homa Bay and there is nothing you will do. Mkae kwa nyumba, muwatch live. Sit in your houses and watch it live. It will happen. It will happen. Na mimi nataka kuwaambia nyinyi, I want to tell you kwamba hamwezi kosanisha Mluya na Mjaluo. Hata mjaribu namna gani, hata mfanye nini, hamta succeed. Hauwezi kosanisha Mluya na Mjaluo. Raila alifanya kazi kubwa miaka mingi, akaleta Mjaluo na Mluya pamoja, Mjaluo na Mluya wakawa kitu kimoja. Na Raila ametembea hii safari yake ya siasa akiwa ameweka Mjaluo na Mluya pamoja, tunaitana shemeji, tunaitana majirani, tunaitana marafiki. Wewe Raymond Omolo na wewe Gladys Wanga na wewe Peter Kaluma, sio nyinyi ndio mtamaliza uhusiano mzuri ya Waluya na Wajaluo. Hamuwezi. Sisi tuko kitu kimoja. Vile Michael Kijana Wamalwa alishikana na Raila Amolo Odinga 2002 kumaliza uongozi wa kiimla wa KANU, hivyo hivyo ndio James Orengo anashikana na Sifuna kumaliza uongozi wa imla wa Ruto. Raila Amolo Odinga kutoka Siaya, Michael Kijana Wamalwa Mbukusu walishikana kuunga Kibaki mkono kumaliza uongozi wa kiimla wa KANU wa miaka 39. Edwin Sifuna kutoka Bungoma, James Orengo kutoka Siaya wanashikana kumaliza uongozi wa imla wa Dr. William Samoei Ruto Kenya hii. Na nataka tuwaambie kwamba hii Kenya lazima ibadilike na hakuna kitu mtafanya. Na tunawaambia nyinyi Gladys Wanga na hiyo grupu yote, we want to tell you that Kenya will change whether you like it or not. Kenya itabadilika. Baba hakulea waoga, sisi sio waoga. Sisi sio waoga. Baba alikuanga mtu ambaye ukimkataza ati hutafanya rally hapa, hapo ndio anataka aende. Na sisi tumejifunza kwa Raila Amolo Odinga. Edwin Sifuna ni mwanafunzi wa Raila Amolo Odinga. Mahali mnakataza Edwin Sifuna kwenda, mahali mnakataza Orengo kwenda, hapo ndio wataenda. Hapo ndio wataenda. Na wewe Gladys Wanga, na wewe Peter Kaluma, na wewe Raymond Omolo, nataka niwaambie kwamba hakuna kitu mtafanya kusaidia Ruto 2027. Kuleni tu pesa ya Ruto, lakini there is nothing mtafanya kusaidia Ruto. Hakuna kitu mtafanya kusaidia Dr. William Samoei Ruto, ataenda nyumbani. You will do nothing to help him. Hakuna kitu mtafanya. Na hii kiburi mko nayo, hii kiburi mko nayo ndio mwisho wenu wa siasa. Hii kiburi ndio mwisho wenu wa siasa, na nyinyi mnaenda na Ruto kwa sababu sisi tumesema nyoka na mayai yake lazima iende. Na nyinyi Gladys Wanga mtaenda na huyu Dr. William Samoei Ruto. Kama mnaona mnapenda Ruto sana, mtaenda na yeye.
Na lazima mwache kudanganya Ruto ati watu wa Homa Bay ni watu wa two term. Vile mliuzia Ruto ODM, mlikuwa mnafikiri haitazaliwa movement ingine. ODM ikakufa, movement ikazaliwa. Na sisi tunasema kwamba Homa Bay tutakuwa, Homa Bay tutakanyaga, whether thikini or ndikini, Homa Bay tutakanyaga. Asanteni.